Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, shirika, ushiriki na ushirika, ushiriki na umisionari. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha sherehe hii ya Epifania, tokeo la Bwana, tukiangalia katika maisha yetu, kila mtu ana namna alivyokutana na Mungu katika maisha yake, katika tukio lolote lile, pengine au akisikia watu wengine wanaongea juu ya hilo. Ndio maana paji la imani linategemea kila mmoja alivyolipata. Tunaweza tukapata paji la imani kupitia yale tunayosoma. Tunasoma katika maandiko matakatifu, tunaangalia kazi ya Mungu aliyoitenda kwa watu wake, tunaangalia uumbaji, na mwingine anaweza kaangalia uumbaji kwa ujumla, akakaa tu akaangalia juu, akaangalia nyota, akaangalia mawingu, akaangalia jua lilivyo. Sasa alipo tu hivi hivi kwamba limetokea tu lenyewe hivi likajiweka hivi. Na wanasayansi wao wanaangalia, wana namna yao ya kujibu, lakini mwisho wa wakati swali la ndani kabisa waweze kalijibu wanasayansi. Watasema kwamba jua lilianza hivi, watasema dunia ilikuwa hivi, watasema yote hayo, lakini mwisho wa wakati hawataweza kusema kabla ya yote hayo kulikuwa nini. Kwa kuangalia yote hayo, tunaona jua liko mashariki, jioni tunaona jua liko magharibi, tunaona giza, tunaona mapambazuko, tunaona yote hayo, na tunaona tulikuwa wadogo kabisa sisi, lakini baadaye ni watu wazima, tunazeeka tena. Pengine tumepata kila mtu na sifa zake katika maisha yake, amesifiwa, amepata nyadhifa mbalimbali, amefanya kazi fulani, amepata mafanikio, lakini mwisho wakati anaendelea, kama alikuwa mrefu anaanza kupinda. Kwa hiyo utaona kwamba grafi inaenda juu, alafu baadaye inaanza kuteremka. Tulikuwa watu wadogo tunaenda juu, lakini baadaye tumerudi tena tunakuwa kama watoto wadogo tena. Kutoka hilo mtu anaweza kaangalia yote haya, akaangalia ilivyo katika matukio mbalimbali, imani ikamjia, akapata imani juu ya Mungu kwa mtindo huu. Lakini mwingine akasikia watu wengine wanasema, akaangalia maisha yao, akaangalia ushirikiano wao, akaangalia jinsi wanavyosaidiana, akaangalia wanavyosali, akapendezwa, akavutwa, akapata imani kupitia watu hao. Kwa imani tunaipata kwa mtindo huu. Na tukiangalia tokeo la Bwana linaweza likafananishwa na namna tunavyoweza kupata imani katika maisha yetu. Siku ya leo ina majina mengi sana kwa watu wengine. Nasema Waingereza watasema three kings, wafalme watatu. Na wakati mwingine wanamweka mwingine mfalme alikuwa ametoka Afrika, na wanapoonyesha picha zao watamwona ni mweusi, mfalme watatu. Na majina hayo wengine nasema kwamba kwa mfano tunasema kwamba Yesu anatokea ulimwenguni, na anapotokea ulimwenguni anatokea kama mwanga, na si tu mwanga, yeye ni mwanga wa mataifa. Hawa jamaa walipoiona nyota hii hawakuwa waamini juu ya Mungu wa kweli huyo, walikuwa na miungu yao. Ndio maana tunasema kwamba ni watu wa mashariki, lakini wanaiona nyota hii wanapata kitu fulani pale, na ndio maana wanaona kabisa kwamba hii nyota si ya kawaida. Wataalamu wa nyota, na katika historia wataalamu wa nyota hasa katika karne zile, nasema kama zilikuwa ni karne za giza, zilikuwa zinatisha watu wengi. Tunaambiwa kwamba unapozaliwa kuna nyota inayoongoza maisha. Unapozaliwa mtoto Wanaangalia wazazi wanakuwa na wasiwasi, nyota gani? Ilikuwa mwisho wakati wakaingia mpaka kwenye ushirikina, na mambo ya elimu na ufahamu yakashuka sana, ikaingia uoga tu, kutishiwa juu ya nyota. Kwa hiyo kila mtu alisema nyota gani itaniongoza? Ingawa mpaka leo dawa ya kusafisha nyota, si nyota gani ambayo nayo hiyo nyota wewe. Sasa tukiangalia mwanga Yesu Kristo, kwa maana ya anaangaza maisha ya kiroho, mwanga kiroho. Huyu alikuwa si mwamini, huyu alikuwa anaendelea na maisha yake, mwanga unamzukia, anabadilika. Huyu alikuwa anatenda maovu, huyu alikuwa si rafiki wa watu, huyu alikuwa muuaji. Mwanga unamzukia, anaongoka, anakuwa mtu wa Mungu, amepata neema. Mtakatifu Agustino anaelezea hasa juu ya hilo katika mwanga unaoangaza maisha yetu ya kiroho, akielezea katika kitabu chake ambacho anasema ni asili na neema ya Mungu, akimaanisha kwamba kwa asili yetu sisi tuliumbwa na Mungu tuwe karibu naye, tuweze kuwa marafiki zake, na alituumba tuongee naye ana kwa ana, akatuweka katika bustani ya Eden, paradiso, tusifanye kazi. Lakini tukakosa. Katika kukosa huko kajeruhiwa, nafsi zetu zimejeruhiwa. Na katika nafsi hizo zilizojeruhiwa, ndio Agustino anasema tunahitaji nguvu, tunahitaji uponyaji, na uponyaji wenyewe ni neema ya Mungu. Na katika neema ya Mungu ndio anasema kwamba ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri wa kipi tukifanya katika maisha yetu, tunahitaji sana mwanga ambao utaangaza roho zetu, tuweze kuona vizuri, tuondoke katika giza tuone vizuri. Mwanga unaangaza katika roho hizo, tutambue ukuu wa Mungu ndani mwetu na nafsi yetu, na kwa sababu hiyo tumwelekee yeye zaidi. Ndio yaliyowapata hawa wenzetu wa hawa mamajusi tunao wasikia leo katika Injili ya Mathayo. Huwezi ukawasikia sehemu nyingine tena zaidi ya Injili ya Mathayo. Walikuwa mashariki, wameangaziwa, wameanza safari, na safari hii ni wito. Wameangazwa safari, wanaendelea kupambanua na kumwelewa zaidi Mungu. Ndio maana wameanza safari, wanaelekea Bethlehemu, na wameona umuhimu tufike kwanza kwa wakuu. Ndio maana wamefika kwa Herode, na mtoto Yesu amezaliwa kwao, lakini Herode hana habari, wala makuhani hao walioitwa hawana habari, lakini wanajua, ndio wanaweza kurejea maandiko matakatifu vizuri sana. Jamani, huyu mfalme anazaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi, imeandikwa katika manabii. Wanajua, lakini hawana habari, hawana habari naye. Lakini wale jamaa ambao wameangazwa kiroho, moyo na roho zao bado zinawaka moto, waende wamuone. Safari ya wito wao, waonane na Yesu, wamuone mtoto Yesu katika maisha yao, atawafanyia makuu. Safari hiyo, aliporudi tena Herode, tayari yeye mawazo yake ni wivu. Huyu amezaliwa, mimi ni mfalme hapa, alafu anasema mfalme mwingine amezaliwa, huyo ni nani? Sasa kitoto kidogo, yeye ni mtu mzima, lakini ana wasiwasi, aka jamaa katakuja kunipindua hapa. Na ndio maana tunaona kwamba anasema nendeni Mwende mkaulize vizuri sana juu ya mtoto, lakini mkishauliza mje mniambie na mimi nikamsujudie. Lakini ana hila ndani yake, kwa sababu ya wivu wa kibinadamu huo na husuda. Huyu anataka kunyang'anya na kupokonya utawala wangu. Hilo ni tatizo na ni ubinadamu wetu. Tunaweza tukawa Maherode wengi tu kwa mtindo huu, lakini tunaliona hiyo waliangazwa na Roho Mtakatifu na mwanga huo. Mwanga huu kaangaza maisha yao ya kiroho, kaanza kumtafuta Yesu. Na hawa wamekuja kukamilishwa vizuri katika safari yao mpaka pale wanapomuona Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo lengo lao linatimia, na ndio wanaanza vizuri kuishi sasa wito wao. Sio wale tena wa zamani, ni wapya. Lakini maana nyingine, mwanga huu unaowaletea watu hawa ni mwanga ambao sasa unaangaza sura yao, unabadilisha mitazamo yao. Kwa hiyo mwanga unaoangaza sura, unaoangaza mitazamo, unaoangaza hukumu zetu tunazozitoa katika maisha yetu, mwanga huu unaziangaza hizi. Kwa hiyo tunawaona hawa waliomuona mtoto Yesu, waliona nyota ile, wameenda nayo, imewasafirisha mpaka kwenye familia takatifu Bethlehem. Wanapoona hivyo, nyuso zao zimekuwa na nuru. Kama tumeweza kusikia wakisema, uso wako hauna nuru, mbona upo upo tu wewe, mgonjwa au huna furaha wewe? Katika maisha yetu tunaambizana hivi. Na mwingine yuko tu hivi, nini tena kinakusibu? Lakini hao jamaa walikuwa wanaenda wanaenda wanaenda, wanapoona sasa ndio hili lengo letu, sura zao zina nuru, zimeangazwa na mwanga wa Roho Mtakatifu na mwanga huu wa mtoto Yesu. Lakini pamoja na hayo, zimebadilisha mitazamo yao waliokuwa nayo, imebadilisha maisha yao, si wale tena. Na kwa sababu hiyo wamejaa furaha, wamejaa furaha. Kwa mwanga huo unaangaza sura, na unapoangaza sura unazifanya ziwe na nuru, na vile vile unaangaza hata mitazamo yetu ya maisha, hukumu tunazozitoa na kuzibadilisha, na kwa sababu hiyo kutuongoa sisi. Hii ni sehemu nyingine ya pili katika mwanga ambao unaweza ukatufanya hivi. Na tunapoadhimisha sherehe ya Epifania, kujitafakari kila mmoja wetu, kila mmoja, maisha yangu ya kiroho yameangazwa na mwanga wa Kristo. Sura yangu inavyoonekana hata ya roho hiyo, mitazamo yangu, hukumu zangu, navyoangalia watu, navyoangalia ulimwengu, navyoangalia mazingira, nipoje mimi? Nimeangazwa? Namuonaje Mungu mimi katika maisha yangu mimi? Namuona ni hakimu, namuona ni tishio, au namuona Baba muumba? Kwa sababu hiyo namshukuru kwa kuniumba kwa namna nilivyo, na sina budi kumsujudia kila siku, kumuomba. Sina budi kuimba sifa zake, sina budi kumtukuza yeye na si kujitukuza mimi. Kila mtu anabidi anaweza akajitafakari akaangalia hilo katika tokeo la Bwana katika maisha yetu anavyotutokea. Lakini fundisho kubwa tunalojifunza leo, Mtaguso wa Pili wa Vatikano kwenye hati yake inaitwa Nostra Aetate. Tafsiri yake ya Nostra Aetate manake wakati wetu huu tulio nao, kwamba Mungu anajifunua kokote kule, anajifunua kwenye mila mbalimbali, anaongea nasi katika mila hizo, na unaelezea kabisa kwamba chochote kile kilicho kizuri, chochote kile kinachotendwa kizuri hakiwezi kutoka kwa mwovu, kinatoka kwa Muumba.
wa mema na mazuri, kinatoka huko. Na kwa sababu hiyo natenda jema, naangalia dhamiri yangu. Kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano vile vile wanavyotukumbusha dhamiri, tutakuja kuhukumiwa kufuatana na dhamiri zetu, kwamba wewe kufuata dhamiri yako ilivyokuonya, ilivyokuongoza wewe. Dhamiri si kila dhamiri, ni dhamiri ya Kikristo iliyolelewa Kikristo, inayoelewa mema na mabaya, na kwa sababu hiyo inaniongoza mimi kumwelekea Mungu zaidi na sio kutenda mabaya. Na kwa sababu hiyo tusipofuata hizi dhamiri zetu zinatuelekeza kwa Kristo na kusikiliza kwamba hapa tumefanya mabaya. Ndio hiyo katika siku ya mwisho sasa, ukufuata dhamiri yako wewe, mbona uliishi kinyume na dhamiri yako? Ndio hiyo sasa Mungu anajifunua kokote kule, hata tusikotegemea. Ukiwaangalia mamajusi ni wapagani ambao wanakutana na Myahudi. Hawa mbona ni washirikina? Hawa hawana maana. Na ndio maana katika enzi za mababa wa kanisa kuna watu wanasema nje ya kanisa hakuna wokovu. Walisema hivyo, extra ecclesiam nulla salus, hakuna wokovu nje ya kanisa, hakuna wokovu. Sasa waliposema hivyo, Mtaguso wa Pili wa Vatikano unaeleza vizuri maana yake. Si kwa sababu nimebatizwa, si kwa sababu nina jina la Kikristo, ila Ukristo wangu ni maisha ninaishi ninavyonitaka, ninavyotakiwa kadiri ya wito wangu, niwe mtakatifu, niwe mtakatifu. Sasa hawa watakaodharauliwa, hawa ambao walionekana hawana maana, na ndio maana wanafika pale wanauliza, azaliwa wapi mfalme wa Wayahudi? Hao jamaa wako pale hawana habari, yuko Bethlehem hawana habari. Mfalme yoyo Herode hana habari, lakini mtoto amezaliwa eneo lake. Na ndio maana malaika hawakuenda kwa Herode wala hawakuenda kwa makuhani, walienda kwa wachungaji wa hali ya chini waliodharaulika, ndio hao. Sasa jamani, nawapasha habari njema ya wokovu, amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Nendeni mtaona alama hizi. Mtoto mchanga amevikwa nguo za kichanga na mama yake na baba yake wako pale. Lakini hawakwenda kwa Herode wala kwa kuhani yeyote, kwa sababu wale wanajifanya wanafahamu. Sasa hawa bila shaka walidharaulika, lakini katika kudharaulika hawa kwamba si washirikina hawa tu hawana maana, hawa hawana maana, lakini ndio huko Yesu amejifunua, Mungu amejifunua kwao. Na ndio maana katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano bado tunakumbushwa, hasa tunaposoma katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano kwenye hati ya mahusiano ya kanisa na ulimwengu wa sasa. Sasa tusome alama za nyakati, na katika kusoma alama za nyakati tuweze kuzitafsiri katika mwanga wa Injili, kuzitafsiri katika mwanga wa Injili. Ndio maana hawa jamaa wakaangalia nyota zote wanazoziangalia kila siku. Nyota hii ni ya pekee, hii si ya kawaida. Hii aliyezaliwa huyu, hii nyota hii, huyu bwana ni mfalme. Kusoma alama za nyakati, kusoma alama za nyakati. Na ndio maana waliweza kuenda kule, wanaanza kumtafuta Yesu, kumtafuta Yesu katika maisha yao, Yesu awe mfalme wao. Na ndio maana walipofika pale walitoa zawadi za thamani kubwa ambazo wale wanateolojia wanazitafsiri katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Atakufa, lakini ni mfalme vile vile, atapakwa mafuta, atafanya nini, vyote hivi vinatafsiriwa hivyo na wanateolojia kutokana na dhahabu na zawadi hizo za thamani walizozitoa hawa waliodharaulika. Ye Mungu anajifunua kwa yoyote yule. Tufungue mioyo yetu, tumkaribishe, atatupokea na atatuongoza daima. Lakini lingine ambalo tunajifunza katika adhimisho hili na katika tokeo la Bwana, zawadi ya mtoto Yesu ni kwa kila mmoja.
Zawadi ya mtoto Yesu ni kwa kila mmoja. Mila mbalimbali, rangi mbalimbali, mataifa mbalimbali. Mtoto Yesu ni zawadi kwa wote hawa. Amezaliwa kwa ajili yetu. Somo la kwanza linatukumbusha tu kwamba watu wanakusanya na kukusanyana, wewe wanajikusanya, wanaenda, watakujia wewe huku. Kwa hiyo zawadi ya mtoto Yesu si mali ya mtu. Na ndio maana tunapotafakari, tunapoongea na Mungu, tunapokusanya mioyo yetu kwake na kufanya jumuiya moja, ni kwa sababu Mungu si mali ya mtu. Hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya Mungu. Huyo utadumu naye milele yote. Wewe mkumbatie, lakini ukiwa na hela majambazi watakuja kukuibia. Ukiweka hela mfukoni, kuna wale wanaodokoa mfukoni watakuibia. Lakini hakuna atakayeweza kukuibia Mungu. Ukiwa naye ni wa kwako na utaenda naye popote pale. Na kwa sababu hiyo, zawadi ya mtoto Yesu ni zawadi ya kila mmoja. Ni sisi wenyewe tu kumwendea na kupiga magoti, kusujudia, kumwabudu. Maanake katika maisha yetu wakati fulani tumeshambuliwa na sasa tunaabudu sanamu nini na nini na nini. Kwenye mtaguso mmoja waliweza kuelezea vizuri sana hivi tunaposema kuabudu tunamaanisha nini? Vitendo vya kuabudu ni vipi? Si kwa sababu nina picha, si kwa sababu nina sanamu, si kwa sababu ndio niambie kwamba ninaabudu mimi, hapana. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake, wala si sanamu, sio nini, wala si Bikira Maria wala nani. Hatujasema tunaabudu sisi. Kuna kuabudu, kuna kuheshimu, vitu vile ambavyo ni tofauti. Mtaguso ule ulielezea vizuri kabisa, ukaweka sehemu tatu. Tunaposema mtakatifu fulani tuombee, wakasema hii sifa tuiweke ni dulia hiyo ya kwa ajili ya watakatifu, dulia. Tunaposema Mama Bikira Maria utuombee, hiyo ni sehemu ya pili. Hii tuseme ni heshima hiyo kwake, mama wa Mungu, mama wa Mwokozi, tuseme hyperdulia. Kuabudu, kitendo cha kuabudu ni kwa Mungu peke yake, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, latria. Kwa hakuna Mkatoliki anayeabudu sanamu hiyo wala nani, hao wanavyoona hawajui mafundisho yetu, ndio maana wanaweza kusema wanavyotaka, kwa sababu haya mambo ya roho si mambo ya maneno mengi. Mambo ya roho ni ya roho, na mafundisho ya mtu ni ya mtu, na imani ya mtu ni ya mtu. Kwa mtoto Yesu tumsujudie, tumwabudu na kumwomba atusaidie katika maisha yetu. Lakini vile vile tunajifunza leo kwamba mtoto Yesu au Yesu Kristo ni chanzo cha furaha yetu katika maisha. Chanzo cha furaha. Tunamuona na kumwabudu tunafurahi. Tumekutana naye katika maisha yetu tunafurahi. Chanzo cha furaha. Na kwa sababu haina haja ya kununa nuna, tuweze kumkumbatia, tuweze kumjongea, tuweze kumkaribisha katika maisha yetu, katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema